A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Tauba, na tulikuwa tukitazama kuanzia aya 88 mpaka 89 katika darsa iliyopita, aya ambazo zinasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. A'ada Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika al-fawzul azim. Hizi ndo aya ambayo tulikuwa tukitazama kwenye darasa iliyomaliza, na tukaona na jumla ya mafunzo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale walioamini pamoja naye hawa wametekeleza amri ya jihadi, kutoka kupigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena biamwalihim wa anfusihim, katika vitu viwili muhimu vyenye thamani. Sawa jamaa, jihadi inapigana kwa vitu viwili muhimu vyenye thamani kwa mwanadamu, mali na nafsi. Vyote ni vitu nafisa, tunasema ni vitu nafisa, vitu ambavyo vyenye thamani. Sawa, yani mtu katika maisha haya ya dunia ni mtu nini? Nafsi yake alafu na mali yake. Sasa ikiwa mtu ameweza kutanguliza vitu hivi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo mtu huyo anahesabiwa kama mtu mwenye nini? Mwenye daraja kubwa. Anaweza mtu akawa na kimoja katika hichi, akapigana jihad, akawa nafsi yake nzima, mwili wake mzima, akapigana jihad. Na inawezekana wakati mwingine mtu mwili wake haumruhusu, au sivyo? Wakati mwingine mtu mwili wake haumruhusu, lakini anayo mali, akatoa mali, au akawa amekusanya vyote viwili, mali na nini na nafsi. Kwa hivyo huyu mtu ndio mtu wa daraja kubwa, kwa sababu anachokipigania yeye si kwa ajili ya maslahi yake binafsi pekee. Yeye ametanguliza haya kwa ajili ya maslahi makubwa. Yeye mwenyewe anafaidika na jamii inafaidika, na jamii inafaidika zaidi wakati mwingine kuliko yeye, kwa sababu yeye anaweza kafa, lakini likisimama kalimatullah, kama imani, kalima tauhidi, yeye amefanya nini? Amefanikisha pakubwa. Sawa. Kwa hivyo kufanya kazi iliyokuwa kubwa inayohitajia muhanga ile ya juu, na Allah amefanya biashara hivyo, inna Allah shara min almu'minina anfusahum bi anna lahum janna. Sawa, kwamba amenunua Allah kutoka amefanya biashara na waja wake kwamba nini, tanguliza nafsi, mimi nitakulipa hichi, bi anna lahum janna. Wanafanya nini kazi kubwa? Wanapigana katika njia ya Allah. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wanauawa na kuua kwenye vita, kwa sababu ndio inapotoka katika sema swala la jihadi ni swala la izhaqi nafsi, la kutoa nafsi, ima ufe wewe au afe nini, afe adui. Tumefahamu jamaa, unapokuwa katika vita, ima ni nani? Ima adui ende awe wende. Hiyo ndio katika vita, ndio kitu kikubwa. Sasa hapa unakuwa na uzito wakati mwingine katika watu, katika jihadi inakuwa uzito. Ndio maana Allah ametufahamisha katika chungu nzima, asante karoshea mkachukia kitu, ajallahu fi khairan kathira, ukaja akajalia kina khairi nyingi. Asa atuhibu shay'a wa huwa sharrun lakum, vile vile mnaweza mkapenda jambo lakini kana nini la shari kwenu. Sasa unatakiwa utizame katika maslahi haya makubwa. Kwa hivyo jihadi fi sabilillah Ni kazi nzito, lakini kutokana kuwa ni kazi nzito, basi malipo yake vile vile nini yanakuwa kwa mujibu wa ile amali yenyewe. Au sivyo inavyokuwa jamaa? Mtu akiwa anafanya kazi kubwa atarajia malipo atakuwa nini? Atakuwa makubwa. Wewe ukampe mtu kazi hapa kucha alinde, mfano kucha kulindie kazi ya shughuli yako, afu asubuhi unakuja kumpa, kwa maisha yetu ya leo nampa shilingi 5,000 atakuwa na vipi? Kama mtu mwenye jeuri anakwambia basi bana, mimi nimefanya nimekusaidia tu, hakwambii hivyo, hakwambii kitu mkagombana, atakwambia basi ile mimi nimefanya msaada tu, unajua. Lakini nafsi yake anaweza kaeka kitu, kwa sababu hailingani na kazi yenyewe. Kwa sababu siku zote kazi au malipo yanatakiwa yalingane na nini? Yalingane na ile kazi yenyewe. Na ndio ilivyo katika Uislamu, mtu analipwa kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa mali, kwa kazi bidii aliyoifanya. Hayo waliokuwa muktasidu, waliokuwa sabiku bil khairati, ni sawa. Wote hawa sawa katika malipo. Toka na kati na mtu ambaye anakimbilia khairi kila wakati. Kwa hivyo daima tunatakiwa tufanye nini? Tutizame kile jambo, ile jambo ambalo kwa uzito wake. Kwa hivyo jihadi ni jambo lilokuwa kubwa mno katika Uislamu, inahitajia muhanga na inahitajia vile vile malezi mapema. Tufahamia jamaa? Tupozungumza hili watu mpaka wakajenga roho ya kuweza kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inahitajia malezi. Malezi kwa maana tangu mtoto anapozaliwa, manake basi akulie katika malezi, malezi sahihi ya Uislamu. Sasa haya ndio tumfanya mtu awe nini? Awe mtu bora. Atakapokuja baadaye, ikiwa kuna haja ya kupigana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ile jihadi ya vita tunasema, basi atakuwa anaweza. Au jihadi nyingine yoyote ya elimu atakuwa anaweza, kwa sababu jihadi na anwani aina mbalimbali kama tulivyozungumza katika darasa zilizopita, au sio? Ataweza. Ndio maana tunazungumza kwamba tumesema kidogo jana katika darasa yetu kwamba tunatakiwa tuwekeze katika malezi. Tuwekeze katika malezi. Kuwekeza katika malezi ni vipi? Kwanza kutazama kwamba swala zima la malezi kwetu sisi katika Uislamu ni swala la milele. Tufahamia jamaa? Swala la malezi kwetu sisi ni swala la nini? La endelevu. Tumesema kwamba daima. Sawa. Daima. Kwani kwa sababu sisi malezi yetu Mtume sala salam, Mtume katika hadithi amesema nini? Katika idha mata ibn adam inkata amalu ila min thalatha, au sio? Tunasema kwamba sadaqatu jaria au ilmu yuntafau bi au nini? Waladun saleh, mtoto mwema. Sasa huyu mtoto mwema unamtengeneza vipi? Hii ndio swala ambalo tulizungumza kidogo. Ndio unawekeza kwa ajili ya mustakbal na kwa ajili ya mustakbal wa dunia na mustakbal wa akhira vile vile. Sawa, ndio maana tunasema ni muhimu. Nini katika mustakbal tunataka wawe vipi watu? Wawe watu wazuri, wawe Muislamu mzuri, vipi awe raia mzuri vile vile. Tunapolea sisi, haya ndio malengo yetu, maana tunaangalia hivyo. Tunapata watu wazuri katika jamii, tupate Muislamu mzuri, tupate na raia waliokuwa nini? Raia wema. Au sivyo? Ndio malezi yetu katika Uislamu. Nani Muislamu mzuri? Muislamu mzuri yule ambaye anazalisha uzuri. Ataweza kuzalisha uzuri. Tumefahamu jamaa? Atajua ili zuri na ili baya. Na raia mwema ndio anatakiwa katika nchi. Kama hazina raia wema zinakuwa na faida. Hazihangaiki. Leo kila unapopita watu wake wanachinjana, wanakamatana, wanapigana, wanafanya hicho, wanafanya hiyo, yani maovu ndio Yanayoenea. Nchi hiyo inakuwa vipi jamani? Itajivunia kama na raia wema? Kwanza inapata kazi ya ziada. Nchi yote ambayo raia wake si wema, maana nchi hiyo inapata nini? Inapata kazi ya ziada. Inakuwa saa zote inafikiria kuwa na watu wema, au sio? Na saa zote inafikiria kubadilisha sheria tu kila wakati. Gharama zinakuwa kubwa. Saa zote na kwenye mnabadilisha sheria tu, hamtulii katika sheria. Au sio? Hii haifai, kesho hii haifai. Pengine mpaka zile zinofaa mnaanza kuziingilia kati, pia mnaziona hazifai kwa sababu mnakuwa ovyo ovyo. Mnakuja na nyingine mpya kila siku. Mnatanguliza, taban sheria kanuni suzuri katika dunia zinatangulia kwanza kabla, au sio msema kanuni zinakuja hapo. Sheria zinatangulia kabla watu kwanza, au sio? Natengeneza kanuni kwanza, baadaye ndio mnakuja mnazama utekelezaji wa kanuni zile. Kwa mwenyewe mko sote mtakuwa mnatanguliza makanuni masheria mazito mazito kwa sababu mnaogopa katika mujtama. Asli ni hivyo maana. Sawa. Kwa hivyo tunasema malezi hayo tunapa muhimu kwa sababu malezi tunasema ndio yanajenga nini? Ndio yanajenga hadhara, ndio yanajenga civilization. Sawa. Ndio maana tunasema lazima tulee vizuri kwa ajili ya kupata hadhara, ustaarabu uliokuwa mzuri. Tupate watu wenye akili zilikuwa zimetulia, wenye nafsi zilikuwa zimetulia vile vile. Tupate watu wenye misimamo mizuri katika masuala ya kisiasa mfano, katika tamaduni vile vile kujenga nzuri. Ndio hiyo ndio lengo. Na watu wote wanakuwa wanalea watu wao katika dunia yote, na wanakuwa na vitu vyao vya kijamii ambavyo wanavyotaka katika kutengeneza staarabu zao, ima hata vikwa vya ubovu, lakini wana nini? Kwa hivi ndio wanavyohitajia, au sivyo? Warumi au watu Wagiriki wakale wametengeneza jamii zao vipi? Kwamba ziwe na watu gani? Wamekuza katika masuala ya intellectual, au sio? Katika mambo ya kufikiria na kadha. Ndio wametoka watu chungu nzima, kina wametoa kina Aristo, kina Plato, kina nani, chungu nzima wale ambao ndio mufakirina wanao kwa wakati wao, mafilosofa wakubwa, au sio? Ni lengo hilo na kujenga jamii ambao wanahisi wenyewe ilikuwa ndio inawafaa. Bila shaka kwa wao ni yenye jamii ilikuwa haiangalii zaidi nini kwenye spiritual, hawana sana kwenye nafsi, lakini kwenye mambo hayo. Na Uislamu umekuja nini? Unataka kutengeneza ustaarabu uliokuwa ni wa aina yake, hauendi kinyume na staarabu nyingine zote za duniani, lakini kuna umekuja kwa kuzitengeneza zile nyingine. Panapokuwa na maharibifu hayafai, imeondosha na ikaweka nini, ikaongeza, ikaleta upya, ikawasawazisha yaliokuwa hayafai na ikaweka mapya. Sasa haya ndio anatakiwa mtoto kulelewa kuweza kufahamu hivyo tangu mapema huko, kwamba bana tunalea watoto wetu sisi, tuko na malengo kwamba tunataka kuwakuza watu katika ustaarabu ule wa Uislamu. Umekuja Uislamu umetengeneza jamii, jamii zilikuwa zina watu wanauana, mtoto mchanga anauliwa wa kike na kadha. Imekuja imeondosha tamaduni huo. Idha almaudatu suilat bi dhanbin qutilat, katoa. Sawa. Imekuja watu wanafikiria katika mambo miungu chungu nzima, imekuja imeondoa kabisa. Imekuja imeleta nidhamu za zaka, imekuja ikafundisha sala. Sawa. Sasa ndio hivi vitu ambavyo vinatakiwa katika jamii. Tunapolea watoto wetu tuwe tumewalea kwa kufikiria huko, kuweka nidhamu hizo tunasema za kisiasa zilikuwa njema. Tumesema haina maana kwamba wewe utakuwa chochote kilichokuwa katika dunia utakuwa ukitake.
Utakitumia kilicho katika dunia kwa mujibu ambao wewe kinaweza kufikisha katika malengo yako mazuri. Elimu nyingine zote utahitajia kumfundisha mtoto. Tufahamiana? Kwa sababu ni elimu, hikma ni dhalatu mu'min. Ni kitu ambacho kimepotea Muislamu. Kwa hivyo popote anapokikuta ni chake, madam kitakuwa nini? Kinamsaidia katika maisha yake. Nafikiri tumefanya nukta hizo muhimu eh. Kwa hivyo tutazame katika malezi. Sasa wazee nao wana jukumu lao kubwa kwa kuwafundisha watu watoto wao zile tunasema stadi za nini? Stadi za maisha, mfano malezi pengine ya kula, mwili kuelea vile vile kimwili, malezi kwa kula, kwa mwili, kwamba wawe na mili iliyokuwa nini, iliyokuwa mizima, kuangalia siha zao, sawa, na kuwa karibu nao vile vile. Katika jambo kubwa sisi katika jamii zetu ambayo tunakosa jamii za Kiislamu katika malezi wazee, mara nyingi tunakuwa hatuko karibu nani? Hatuko karibu na watoto. Tatizo. Sawa. Hatuko karibu na watoto. Wakati mwingine hatupati hata nusu saa kukaa kuzungumza na watoto. Hatuna discussion. Nyumba nyingi hazina mazungumzo na watoto. Baba kaingia huko, mama katoka huko. Unakutana watu wa kula, hata kula hakutani. Kama kuna mama wa kazi, dada wa kazi, kishaweka chakula kwenye masufuria, ma hotpot na nini, kishatoka, kila mtu anakuja anachukua chake anakula, ametoka. Hajui watoto wameshiba, amekula vipi, amepata adabiati vipi. Umetoa pesa ya skuli ndio alhamdulillah rabbil alamin. Hujatoa. Kwa hivyo hatupati kujua watoto wetu wanafikiria vipi. Hatupati kujua watoto wetu wana matatizo gani. Adabu gani nichukue? Ndio maana sisi tunabaki katika adabu yetu kubwa nini? Tunatoa kesi wengine kupiga tu bakora nini basi. Hajakatazwa kupiga katika Uislamu. Lakini sio kama ni kila wakati mtu anataka kupiga. Au mateso kama tunavyoona watu wengine, mtu asiye anamsulubu mtoto, sio kama ni kweli au watu wametengeneza video mpaka wameshughulisha jeshi la polisi na nini. Lakini kama ni kweli basi ile ni ndio hatari katika jamii zetu. Tumefahamiana eh? Kama ile video ni ile ni kweli picha basi inakuwa ni hatari. Yaani adabu kwamba umsulubu mtoto mfunge makamba kama kwa msalabani maana yake. Tumefahamiana? Sasa sio malezi katika jamii. Kwa tunalea sisi kwa ajili ya nini? Kutengeneza watu watakuwa na mahusiano mazuri baina yao na wazee wao vile vile. Hatakuwa mtu na gatigati na mzee wake. Hizo watoto waliokuwa wazuri wajue nafasi yao na nafasi ya wazee wao. Sawa. Tuwafundishe fani za maisha mbalimbali, kwa kaza mkono, kwenda masokoni. Sawa. Na kazi mambo mengine mbalimbali ambayo tutawasaidia. Vile vile katika swala zima la kutengeneza akili zao, kuwafundisha elimu, wapate elimu, wasome. Kila mmoja kwa mujibu wa nini? Mujibu wa uwezo wake. Alafu tumesema jana, tumesema nukta muhimu, tukuze malaka ya kusoma. Malaka ya kusoma maana tukuze nini? Tukuze vijana kupendelea kusoma. Na hili ni swala la pamoja maana yake. Mfano katika jamii yetu leo hatuna sisi maktaba kubwa. Sawa? Hatuna maktaba kubwa mfano. Maktaba yetu kuu pengine ndio tunasema kati na kati, haikidhi haja, au sio? Lakini kila mmoja wetu sisi anapaswa kujitengenezea nini? La akali kujitengenezea maktaba chake mwenyewe nyumbani, akanunua kitabu hichi na kile, mpaka watu wakazoea swala zima la vitabu. Ukitaka kuona kwamba watu wetu hawajazoea vitabu, sawa, hawajazoea nini? Vitabu. Tukupe mfano mmoja mzuri. Mmoja mzuri sana. Watu wanasafiri mfungo tatu kwenda wapi? Kwenda Maka, au sio? Sasa nakwambia mimi, tafuta alhaji yoyote mwagizie bana vitu viwili. Tafutie dafa, kanzu zile za Kisaudi nzuri na nyingine, sawa bana, nataka kanzu Kama za riale 300 hivi. Sawa? Nyingi hizo eh? Au Suleiman eh? Riale 300 kanzu ngapi unaweza pata? Kanzu nne hizo eh? Hatuseme ndio umesema ile pengine dafa. Dafa ghali sana. Chukua ya wastani kanzu ngapi anaweza kupata? Pengine akachukua kanzu ya riali, tuseme ya riali 45 50. Ngapi kishapata hizo? Eh? Nyingi. Halafu mwambie nataka kitabu, nitafutie kitabu fulani cha juzuu mbili. Bidaya wa Nihaya, pengine nataka ile mujaladi miwili. Pengine riale 150. Atakuletea kipi zaidi? Eh? Atakuletea kitabu au atafuta kanzu? Sawa? Wallahi nakwambia nini? Kwa uzoefu kabisa hiyo. Utampa kazi atafutie kitabu, atashindwa kukuletea kitabu. Na anaweza akamwambia kitabu kizito. Sawa? Kwa sababu gani? Uzito uko wapi? Kwenye kitabu uzito uko kwake mwenyewe. Uzito katika mwenyewe kwa sababu hajazoea kitabu. Lakini mpe Sheikh Omar bana, ukifika ule mtafutie kitabu fulani. Atakuletea bana, amekuta chapa hii, chapa hii, na sijui hapa ya wamechapisha fulani na fulani, atakupa, atakwambia kwa chapa unataka chapa gani, au sio? Kwa nini? Kwa sababu anajua. Na atachukua kitabu kile pengine ala sikitie katika mzigo wa kuingia nyuma ya ndege kwenye nini kule. Atachukua wapi? Mkononi, katika mzigo wake mkononi atachukua, kwa sababu anajua ile thamani ya kitabu. Sasa kikapotea huko, lakini kanzu ikipotea. Sasa hii nakupa rasmi, nakupa. Na wewe jaribu tu, mahujaji wengi au kuagizia kitabu hakuna hata mmoja atakuletea kitabu. Wala usipate tabu imam kutafuta kitabu kwa mahujaji. Hatupunguzi shani zao, lakini tunasema hii ndio kwa nini? Ndio akili ambayo tumekulia nazo. Kwa hivyo kile kitu ambacho tunakulia nacho ndio unakuwa una muhimu nacho katika maisha. Sasa sisi tunatakiwa tutengeneze hii malaka kwa vijana wetu, tutengeneze hii malaka ya kusoma, mapenzi ya kusoma vitabu na kuandika vile vile. Watu wanakuwa wanafanya mashindano yale ya kuandika maisee mbalimbali kuandika, au sio? Ndio wanawakuza watu, wanatolewa mazawadi mwaka mpaka mwaka watu wanatoa. Tumeshuhudia kwa wenzetu sisi. Wanaandika watu, wanatolewa, wanakuwa katika TV ya taifa watu kuna hayo tu, manake watu walioshinda zile basi ndogo ndogo zile hiyo pa mazawadi ndio zinazokuza watu. Na hakuna mabadiliko katika jamii yoyote jamaa bila kitabu. Vipi? Hakuna. Ndio maana mmoja anasema revolution through book. Mapinduzi yanapita kutoka katika nini? Mageuzi yanakuja kupitia kitabu katika jamii. Ndio maana imekuja Qurani. Si tayari tunayo, maana yake hicho kitu sisi wenyewe tu tunajidharau. Sisi tumeletewa Qurani kwa ajili ya nini? Mageuzi kwa ajili kupitia kitabu, au sivyo? Qurani kazi yake nini yote? Ha? Mama tupiga vitu vizito hapa, tumekukumbuka zamani. Kwa ajili ya nini zote aya zote zile? Kwa kubadilisha nafsi yetu, au sio? Sasa ikiwa sasa sisi Qurani imetupa, tunaona aya mbalimbali, mageuzi haya, tukumbuke kwamba tutakufa, tutafufuliwa, kufa kuzito, yote tubadilike. Sasa ikiwa tubadilika kupitia kitabu, tutabadilika kupitia nini? Qurani imekuja na mwanzo kabisa imekuja Mtume sasa ikra. Na maana umma wetu sisi ni asli ni umma wa nini? Wa kitabu. Umma wa kusoma. Umma huu hauwezi kwenda pasi na kusoma. Mageuzi katika dunia hayawezi kutokezea pasi na kusoma. Na ndio maana watu walikuwa wapendi wenzao wafike katika mabadiliko hao, hawaachii wasome zile fani zilizokuwa muhimu ambazo zinaleta mageuzi katika jamii. Hawakuachieni kule muingie, au watakukorogeni.
Tunafahamu jamaa? Hakuruhusuni. Na wakikita wao basi mjue watakuchafueni. Wakati mwingine watakuacheni msome physics na chemistry. Sawa? Lakini katika masuala yale durusi zile mambo ya za kibinadamu ambazo zinahusiana na takhyiri za watu, mtakuwa nyinyi hamna nafasi. Mfano mzuri, tumesema physics na chemistry na nini vinahitajika katika jamii, lakini hivi havina nafasi kubwa sana kumgeuza mwanadamu. Tumefahamiana? Sawa jamaa? Unaposoma physics, unasoma chemistry, havina nafasi ya kumbadilisha ile ujidani ya mtu, ile nafsi ya ndani ya mwanadamu. Sababu ni vitu, lakini masomo yapi yenye nafasi ya kumbadilisha mtu? Ha? Masomo haya tunaita masomo nini? Ya nadharia hizi za kisiasa, za kijamii, saikolojia, elimu nafsi, sawa, tarehe. Hivi ndio vitu vizito katika jamii yote. Sasa akikujua mtu kwamba wewe ukivifahamu vyema hivi utamkoroga, hakupi nafasi. Na ndio maana sasa hivi katika mambo haya elimu za kijamii nani waliozingira zaidi? Adui wako. Unaposoma leo elimu jamii, wewe unasoma elimu yao, unasoma nadharia za wao. Unaposoma elimu ya nafsi, saikolojia, utasoma hao kina Skinner, kina nani, behaviorals, tunaita wao watu ambao sio kabisa, na watakupa hululi, utatua matatizo kwa mujibu wa fikra zao wao wenyewe, zao wao. Mwisho wake unachanganya bidhaa sasa. Sawa, unapinga mambo mengine katika dini, lakini wewe katika nadharia za kiuchumi, za kijamii, wewe uko pamoja nalo. Sawa, mnabaki hivyo. Nafikiri tumeifahamu nukta vizuri hizi, eh? Jana hatukuwahi kuzungumza, muda ulikuwa sio haukutosha, lakini nimeona leo kidogo tuziingize tena. Kwa hiyo tunapaswa vile vile kutengeneza ile tumesema kutengeneza study, kufundisha mtu study za maisha pia na za kijamii mbalimbali, mahusiano baina ya watu, marafiki, kusaidia watu vile vile, kujua hisia za wengine, kufurahisha watu, kuweza kusubiri, na ziara, kumfundisha mambo ya ziara wengine, na kuweza kumfundisha matumizi ndani ya familia yake. Sawa, ili asibabaike mtoto. Yuko unakwenda kumwozesha mtoto sokoni, hata siku moja hajapita. Imam, hata siku moja, kila siku unakwenda mwenyewe. Siku atakwenda kaoa, atasema nini? Ah, baba mimi hajanifundisha. Ndani ya nafsi yake hakwambii, lakini nini? Ah, napata tabu kweli, maana unajua mimi sijazoea nyumbani kwenda sokoni hata siku moja. Sijazoea. Sio kama kuzoea, hakuzoeshwa yeye, naye hataki alikuwa, kwa sababu mtoto hataki. Labda wewe unampeleka, kuna dau kubwa atalipata, atakukamua kidogo pale, atakuwa anapenda kwenda. Au sivyo? Au sivyo? Sawa. Kwa hivyo mambo haya tunapaswa kumfundisha mtu kujitia mwenyewe vile vile maisha yake, usafi wake. Sawa. Tumesema na kazi za mkono, kutatua matatizo. Lazima tuwafundishe watoto kutatua matatizo. Wao ni sehemu ya, sio wao matatizo pekee yao, lakini ni sehemu ya nini? Ya matatuzi vile vile. Na tumfundishe mtoto hivyo. Pengine kaamua kufanya jambo unaliona silo, usimkatie tu wewe, uingize na yeye vipi tatizo sasa utatatua vipi? Azoee vile vitu. Sawa. Au mfundishe kuwa tunasema awe khallaq. Khallaq maana yake ni maana awe tunasema mbunifu. Creativity. Sawa. Awe anaweza Kuweza kubuni kitu maana yake. Sasa tukizama haya tuliyozungumza, tukiweza kuyatekeleza kiasi fulani, jamii hazitakuja juu, jamii itakuja juu tu, sawa. Na tutaachana na yale mambo ambayo sisi tunaona ni yenye muhimu zaidi, kumbe ala hayana umuhimu zaidi katika jamii. Tatizo hili pia wakati mwingine hatujui nini ile, hatuna ile fikhi ya aulawia. Fikhi ya nini? Aulawia, fikhi of priority. Ndio inaitwa fikhi la aulawiyat, priority. Aula, ipi ni aula? Shomari ndo anafahamu zaidi katika masuala ya kilimo, kwa sababu kila kitu kina nini? Priority, ipi hapa nitangulize lipi, au sivyo? Au si kweli? Katika miti mnapanda tu ovyo ovyo, mpande wanasema aula, eh?
Nchi nataka angalia sasa nini kitu cha mwanzo.
Kipi cha mwanzo? Nikapande nini kwanza, miti gani ya kusubiri miaka 60 kabla ya ile ambayo inaelekea? Eh? Upande mipira pana. Tumeona wanasema ile priority katika ule aulawia katika jamii. Na sasa sisi hatuna hiyo. Wakati mwingine tunachanganya hata aulawia na nini. Wakati mwingine tunacheka katika hata mitandao tunaona akili za watu. Kuna pala mtu umeona pale fulani katia kitu wanazona bena maulidi. Katia jamaa anajibu maulidi. Sasa shekhe uko wapi? Shekhe fulani uko wapi hapa? Maki haje kujibu. Maki wanatia vitu hivi. Sasa mimi nikamwambia sasa na wewe unataka uwe kama huyo mwingine anatia maki mwingine katika mizozo sasa. Sasa hii je, hii ni aula? Jamii imezonga na chungu nzima, hadhara inapotea, ustaarabu unapotea, akhlaq inapotea. Ipi aula? Baina hiyo na kuuzana na swala zima la nini? Kuwepo kutokuwepo maulidi. Haina maana kama nisizungumze, lakini je ni aula? Tufahamiana jamaa, tumesema kuwa na nini? Priority ndio muhimu. Tumalizie inshallah katika darasa hii ya leo. Haika kwa leo tuzungumze haya nyingine. Aya ilikuwa leo tuende katika aya ya 90, ndio ilikuwa darasa yetu ya leo, lakini tuliona pana kitu cha kukazia kidogo tukiingiza hicho. Kwa hivyo inshallah tutabaki hapa na bahati aya zinazokuja zinarudi tena kule kule kwenye nini? Kwenye swala letu la wanafiki. Sawa? Sawa. Kwa hivyo hapa ndio style ya Qur'an. Makisema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumza watu fulani hapa wanafiki, alafu anakuletea kwanza theme nyingine hapa waumini wao wako vipi. Mshakuona pale, alafu narudi tena kule kwenye nini? Kwenye ile mada ya mwanzo. Ndio hii style muhimu sana katika Qur'ani kuiona. Kwa hivyo hawa wote watakaokuwa vizuri, wamelea watoto wao vizuri, wamelea jamii vizuri, ndio watakaoweza kupigania katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah akasema sasa nini? Ada Allahum jannatin, ada Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha dhalika huwal fawzul adhim. Hawa wataandalia mabustani, mapepo. Tumesema janna maana yake ni bustani jamaa. Unapozungumza janna, pepo maana yake ni kiungo cha nini? Cha bustani chenye kupendeza, chenye miti, chenye kila aina, wanyama wanatoa zakhradati zao, sauti zao, wanaimba. Ndio inapendeza, mito inapita ndani yake. Hakuna bustani bila nini? Bila mto, sio? Yaani bustani iko haina mito inakuwa bustani. Ndio maana watu wale kutengeneza mabustani makubwa wanatengeneza hata mito ya nini? Mito ya kutengeneza wanasema, au sio?
Kuna nukta moja ustaz, nilisikia katika mazungumzo pia mtu alikuwa anatoka Uingereza, akazungumza ule umuhimu wa kutengeneza jamii ambayo inajielewa, kwamba katika miji ya Kiislamu basi bajeti ya serikali kwa Uingereza wanawapa ile bajeti ambayo wangeitumia kutafuta majangili, wakatumia mafuta maaskari na maovertime na patrol za usiku, zile pesa zile wanawapa katika miji ya Kiislamu wafanye shughuli zile za kiuchumi, wazidi kutengeneza zile akhlaki.
Naam. Naam.
Yaani umeliona hivyo kwamba
Sasa
Pesa nyingi ya kuendesha nchi, lakini miji ambayo Waislamu
wapo nakuwa gharama inakuwa ndogo,
nchi ya matawaghuti ile
kwa sababu unajua na haki choma, yani swala la haki nini? Haki ni haki tu, sawa? Haki haibadiliki. Mtu akitaka asitake, haki nini? Na anahitajia. Hakuna mtu yote ambaye anahitajia ubovu katika jamii. Hata mbovu mwenyewe hahitaji ubovu, si kweli?
Narejelea Sheikh Omar, nimesoma makala moja na afisa mmoja wa askari wa polisi katika mitaa hiyo ya Waislamu.
Naam. Naam.
Alisilimu ni mzungu, na alikuta wale ndani wanasema kwamba tumefikia zile tabia za watu, crime pale ilikuwa ni ndogo sana, na kutokana na zile tabia za wale watu.
Naam. Za tabia za watu katika jamii. Sasa
Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 30 yuko katika mtaa ule ule, basi ameathirika mpaka asilimu.
mpaka mtu askari unaathirika, kwa sababu unajua mwanadamu yote, asili ya mwanadamu ni kupenda vizuri. Alipotumba Allah kwamba majbula sisi katika hubul khair, sivyo? Sema kasema vipi? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Yani khairi kwa mwanadamu ndio ipo, lakini zinakuja vile vishawishi vingine vinajaribu kufunika ile khairi, sawa, vinafunika zile khairi, unakuja wao katika shari. Sasa huyu mtu akipata watu watakaomsafishia mazingira, wakaondoa zile takataka za shari zilikuwa zimeziba zile kheri, atakuja katika kheri, kwa sababu asili yake mtu anapenda kheri. Hakuna mtu yote wewe katika zama zote, hata kabla wengine hawajateremshwa mitume, hawajafikia dawa, kuna mtu anakubali mtu kuchukua mkewe huko, ugomvi unatokezea, au sio? Kuna mtu anakubali kunyang'anywa mali yake eh? Lakini zinakuja nini? Zinakuja hatari hizi emergencies zinakuja katika za watu wa shari, zinafunika mpaka zinaondosha aina za familia, zinatengeneza familia zinakuwa sio za maajabu ajabu. Baada ya watu kwa wanaishi pamoja, wakuoana, watu wanakaa bila ndoa miaka chungu nzima, wanakaa watu wengine, mtu anakwambia anakaa mtu na mwanawe tu, hana mume na nini, hana nini, au unakuja wakati mwingine mtu haya mengine yote yanakuwa nini, yanakuja kumzonga tu mwanadamu, lakini akipata njia ikimsafishia hapa, atarejea katika familia ile nzuri, extended family, si kweli? Hata kwa sababu ndio asili. Umeona wapi kuna mwanamke na mwanamke ndio wane wakae pamoja? Wapi? Fitra gani maana yake? Ya wanyama gani maana yake? Kama unahesabisha na wanyama, kuna wanyama gani wanaishi maisha hayo? Sasa wewe mwanadamu ulikuwa umetukuzwa ni mwanadamu, kwani niende katika hivyo? Kwa maana hapa imeingia shari ndio ilo maharibia. Kwa hivyo siku itakuja khairi ikamfungulia, atarudi katika nini? Katika khairi, kwa sababu asili tunapenda khairi. Ndio maana maradhi kwetu sisi ni tatizo, lakini siha, kuna mtu akapiga kelele sisi kwa sababu ana siha kubwa maisha yote, mimi mpaka naishi vizuri mpaka leo sijaumwa, nataka niumwe. Imam. Ukisikia watu wanasema hivyo basi jua hawajui nini, hawana akili. Hujapata mtihani? Hujaambiwa wewe utafute mtihani shekhe. Wewe umeambiwa ujikinge na mtihani. Au sio? Utakuwaje bwana? Mimi mpaka leo sijapata mtihani. Ndio dawa gani nafanya? Ebo. Basi nenda basi barabarani hujui kitu katika. Na wao wako watu wenye akili hizo. Tumefahamiana. Kwa nafikiri mifano mizuri kabisa tulioipata. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusidisha hapo sababu dakika 5 zishazidi.